Mashehe wapo, kuna aya zina tabiidi, yani zimefungwa, na kuna aya hazina tabiidi, moja ikiwepo ni hii. Yaani habari hii ya kumswalia Mtume ilipokuja haikufungwa. Yaani unaweza wewe kumswalia Mtume ukiwa huko katika gari yako, unaweza kumswalia Mtume ukiwa huko nyumbani kwako, unaweza kumswalia Mtume wewe na vijana wako, unaweza kumswalia Mtume peke yako, unaweza kumswalia Mtume kwa wingi. Hii aya haikuja na tabiidi, haikuja kufunga kwamba mahala fulani Mtume aswaliwe, mahala kwingine Mtume asiswaliwe. Sasa angalia aya inasema inna Allaha, kwanza Allah mwenyewe pale, na imeanza na tauhidi, Allah mwenyewe, alafu wapili wa malaika, alafu yusalluna ala nabii, Allah na malaika wake wanamswalia Mtume. Tena angalia ile lugha iliyotumika pale, yusalluna, ile ni fi'il mudhari, mashehe wapo, na mudhari inapokuja yufidu al-istimrari, ni jambo linaloendelea. Lau ile aya ingelitumika lafzi kwamba Allah na malaika wake wamemswalia Mtume ikawa basi kwisha, lakini haikuja hivyo, imekuja yusalluna ala nabii yufidu istimrari, yani ni tendo la kuendelea daima mpaka kiama kitasimama. Kwa hiyo baada ya Allah na Mtume, baadaye ikaja kule, ikaja ya tunaitwa sisi sasa, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao walioamini. Na haikuja ya ayyuhalladhina aslamu, imekuja ya ayyuhalladhina amanu. Amanu wale ni watu waamini. Alafu ikaja amri sasa, sallu alayhi wa sallimu, msalieni Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hiyo habari hizi za kumswalia Mtume hakuna mushkeli wowote. Siku za nyuma wale ndugu zetu wenye tabia za kuzungumza, kuna tabia inaitwa kuzungumza. Tabia hiyo ukiwa nayo lazima siku moja utakumbuka. Yaani katika mambo ya kawaida, kwa mfano moja katika msikiti ambayo mimi nimependa kuswali, siku moja kuna bwana mmoja aliposikia adhana nyumbani kwake, alitoka nyumbani kwa kukurupuka. Sasa angalia alichokifanya, katoka mbio, kafika mpaka msikitini, alafu akakaa kati kati anatarakai, lakini kwa sababu alikurupuka, baada ya kuvaa seruni au shuka, kavaa kanga ya mke wake, alafu kakaa kati na kati anatarakai namna hii. Kila mtu anaingia msikitini, akitafuta akimuona yule bwana kavaa kanga ya mama watoto, alafu mtu huyo ana shati, na kila mtu anatenda kiupande wake. Yule bwana katarakai pale, hana wasiwasi. Akamwambia bwana mkubwa, vipi? Akamuuliza yule bwana kuangalia, ilibidi sasa ni kutoka mbio msikitini na kuondoka. Tatizo ni nini? Tatizo alipotoka nyumbani alikurupuka. Sasa kukurupuka hata katika masuala ya dini haya, ukiwa na tabia za kukurupuka lazima siku moja utapeleleka. Siku za nyuma huko nakumbuka ndugu zetu ambao wanapingana na vikao kama hivi, wao walikuwa hadithi aloishika kullu kullu kullu, yaani popote unapokwenda kullu bid'atin dalala. Wao walishika hapo, lakini mashehe wetu wakawaambia, jamani, hii kullu sio kila inapotumika kwamba kullu kullu kama hivyo mnavyotafsiri nyinyi, na ikichukuliwa hivyo basi katika Qur'an aya zikatoka. Kwa mfano, hizo aya inasema Mwenyezi Mungu anasema wa rahmati wasi'at kulla shay, rehema yangu au rehema zangu imekienea kila kitu. Wakaelekezwa kwamba kullu hapa imetumika, lakini unaposema kwamba rehema za Allah imeenea kwa kila kitu, je, katika kila kitu Ibilisi anaingia au haingii? Jawabu, anaingia. Sasa je, Ibilisi kapata rehema za Mwenyezi Mungu? La, ndio akaambiwa kwa hiyo hii kullu kweli imetumika hapa, inafasiriwa hivyo kullu, lakini hapa wanakusudiwa watu maalum. Baadaye wakatoka huko wakashika kullu bid'atin, wakashika hapo. Mashehe pia wakawaelekeza. Sasa hivi wametoka huko, wako katika hatua nyingine mbaya zaidi ya kukosoa vitabu kwa njia ya kukurupuka. Mwisho wa jamani, tuiangalie aya ya upande wa kushoto kutokana na muda na dakika nilizopewa. Ni aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana, al-aya sadaqallahu al-azim. Kule mbele mimi kuna nini? Ile aya ukiitazama mashehe wako kipande kile pale tu, laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana, kuna taukidi pale tena zaidi ya moja. Mwenyezi Mungu anakwambia katika aya ile pale, kwa hakika nyinyi mnacho kiigizo kilichokuwa chema.
Ukitaka kufuzu ni dunia wal akhirah, muige Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tena muige katika kila kitu, maana Mtume hajaacha kitu. Kulala kwako lala kama alivyolala Mtume, Mtume kafundisha namna ya kulala. Kula kwako kula kama alivyokula Mtume, Mtume kafundisha namna ya kula. Lakini si hilo tu, si hilo tu, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam mpaka namna ya kuzungumza kaelekeza. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika mambo yake yote, hata namna ya kuishi na mke mmoja Mtume kaelekeza, zaidi ya mmoja Mtume kaelekeza. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Ukiwa wewe kijana, Mtume pia alikuwa kijana. Ukiwa ni mtoto, Mtume pia alikuwa ni mtoto. Ukiwa ni mtu mzima, Mtume alikuwa ni mtu mzima. Ukiwa ni mzee, Mtume pia alikuwa ni mzee. Ukiwa ni mfanya biashara, Mtume pia alifanya biashara. Kwa hiyo katika aya ile pale, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, hakuna mtu ambaye atakosa. Kwa hiyo tuchukue aya ile tuitie katika maisha yetu ya kawaida. Kila mmoja amwangalie Mtume sallallahu alaihi wasallam nini alichofanya katika maisha yake, tuweze kumwiga. Inshallah kwa tawfiki ya Allah subhanahu wa ta'ala tutapata faida kubwa sana hapa duniani, kesho kaburini, lakini na maisha ya akhera, maisha ambayo yana mwanzo lakini hayana mwisho. Kinyume chake aya ile pale, kipande kile pale tu ukipingana nacho ni hasara kubwa. Ukirudi katika Qur'ani, kuna watu walikuwa mashuhuri sana kama Mtume, tena walikuwa ni Waarabu, tena walikuwa wana pesa tena wengine wako karibu sana vinasabu na Mtume, lakini kwa kukosa kipande kile pale, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, imekuja tabbat yada abi lahabin wa tab ma aghna anhu maluhu wa ma kasab sayasla naran dhata lahab. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mtume tumsalie, tumsalie, Mtume tumsalie, Hasani wa Maka Mtume tumsalie, Asia Madina Mtume tumsalie,
Tumsalie,
Kumbe Mtume Muhammad lakini Mtume bado hujamaliza. Wa mara yakifika kamsiku wa ajmalu minka lam tara qattu aynu wa ahsanu minka lam talid an-nisaa khuliqta mubarra'an min kulli aibin ka'annaka qad khuliqta kama tasha. Sallu ala Nabii Muhammad. Shukrani sana Sheikh Umar kwa ilmu kubwa ambayo umetufunza, na ilmu hii ni sira ya kumtambua ama history of the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mara baada ya kusikiliza mawaidha na chakula cha roho, kinachofuata sasa ama unaofuata sasa ni mambo ya dua itakayosomwa na Al-Ustadh Sheikh Ahmad bin Yusuf kutoka Al-Madrasa An-Nur Al-Muttaqina iliyopo Tomondo, Zanzibar. Al-Ustadh Muhammad sallallahu ala habibi Muhammad.
بارك عليه. اللهم يا باسط اليدين بالعطية، إذا رفعت إليه أكف العبد كفاه. في ذاته وصفاته الأحدية، يكون له فيها نظائر وأشباه. في البقاء والقدم والأزلية، يرجى غيره ولا يعول على سواه. الأنام إلى قدرته القيومية، أرشدت بفضله من استرشده واستهداه. أبقى اللهم بأنوارك القدسية التي أزاحت من ظلمات الشك دجاه.
مطلبه ومناه. خلصنا من مكر الشهوات والأدواء القلبية. لنا من الآمال ما بك ظننا. في اليقين حروفا دانية جلية. عنا كل ذنب وتسترا لكل منا عيبه وعجزه وحسره وعيه. مع المحرمين مقيله وسكناه. وعجزه وحسره وعيه. وقارئها ومن أساق إليها سمعه وأسراه. اللهم صل وسلم على أول قائل للتجلي من الحقيقة الكلية آله وصحبه ومن نصره ووالاه. الآذان من وجه الدري بأقراط جوهرية. حضور المحافل المنيفة بعقول العلا. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا ومولانا محمد خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين.
Sallallahu ala Muhammad. Ndio hapo ilikuwa ni mlango wa dua umesomwa na Ustadh Ahmad bin Yusuf kutoka Nuru Mustaqila Madrasa, na kinachofuata sasa tutasoma dua ya wazee pamoja na Waislamu mbalimbali, hususan wale ambao Waislamu sasa hivi wanapata shida, wako kwenye wakati ya vita katika nchi ya Palestina. Na pia tunaomba Sheikh Ali bin Yusuf, Sheikh Ali bin Yusuf.
Acha moyo umsifu Mtume mtukufu, acha moyo umsifu Mtume mtukufu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo mimi nimetumwa hapa na wazee kwa niaba yao nisimamie dua hii ya kuombea wazee wetu, nayo ni wajibu wetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam kasema, man sanaa lakum ma'rufa fakafiuhu, aliyekufanyieni wema mlipeni, na kama hamkupata cha kumlipa fad'u lahu, muombe dua. Alhamdulillah, haya yote tunafanya kwa sababu ya wazazi wetu. Kuna wazazi wetu kihisia na maanawia. Hisia ni mababa zetu na nasabu na yanayofuatia, lakini kimaanawia tumekaa hapa tumefurahika, lakini tuelewe kuna ndugu zetu sasa hivi hali zao sio nzuri, hawako katika furaha, na si wengine ndugu zetu wa Palestina ambao wanapata madhila marefu, roho nyingi zimeshatoka, lakini tunaamini inshallah kwamba hawa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awapokee katika rehema zake. Na pia tutumie fursa hizi katika kuombea dua wao na Waislamu wote duniani. Lakini kwenye tuna mambo yetu mbalimbali, kuna wanasoma hawajapata kazi, kuna vijana wa kiume wengine maimamu hawajaoa, tuombee wao, na wengine wa kike wako majumbani waolewe. Maisha ya kidogo magumu, Mwenyezi Mungu afanyie wepesi. Wenye maradhi Mwenyezi Mungu awaondoshee. Wenye shida katika ndoa zao basi Mwenyezi Mungu aweke vizuri. Ambao hawajapata vizazi Mwenyezi Mungu ape dhurriyatan tayyiban saliha, na ambao Mwenyezi Mungu ameshawapa ajalie watoto wema inshallah. Tusome Alam Tara Ikhlasi tatu, tumsalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tatu kwa nia zote hizo ambazo tumezikusanya na zile ambazo sisi hatukusudia, lakini zenye kheri Mwenyezi Mungu atupe. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaydahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijil faj'alahum ka'asfin ma'kul. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli 'ala Muhammad ya rabbi salli 'alayhi wa sallim. Allahumma salli 'ala Muhammad ya rabbi salli 'alayhi wa sallim. Allahumma salli 'ala Muhammad ya rabbi salli 'alayhi wa sallim. Kamila wa sallim salaman tamma 'ala sayyidina Muhammad alladhi tanhallu bihi al-'uqad wa tanfariju bihi al-kurab wa tuqda bihi al-hawaij wa tunalu bihi ar-raghaib wa husnu al-khawatim wa yustasqa al-wajhan biwajhihi al-karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafas bi'adadi kulli ma'lumin lak. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا مولانا انك انت التواب الرحيم. اللهم لك الموصول وقد قرأناه والصلاة على النبي آية نادرة وبركة شاملة نقدمها نوجهها لحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم، ثم إلى أرواح آبائه وإخوانه من الأنبياء والمرسلين صلوات الله عليهم أجمعين، ثم إلى أصحابه الكرام، ثم إلى آل بيته الكرام، ثم إلى الخلفاء الراشدين، ثم إلى أئمة المجتهدين، ثم إلى مشايخنا عامة من مشارق الأرض مغاربها أينما كانوا، ثم إلى خاصة والدينا وأولادنا وإخواننا وأخواتنا وعمنا وأعمامنا وأمهاتنا الحاضرين
Kutoka Mombasa, wanafunzi wa madrasa ya Aminuna, falyatafadhal al-mashkur.
Nataka nielewe, nataka nitambue, mwanzo wa kusoma ni wapi na mwisho wa kusoma ni wapi? Ndugu zangu nauliza, kwa heshima na taadhima, na magoti nimeanguka, nataka nielewe, nataka nitambue, mwanzo wa kusoma ni wapi